Tuisaidie serikali katika baadhi ya mambo ambayo yanaepukika, na nyinyi mnaweza mkaiunga mkono serikali yenu ya kuhakikisha mtoto anapata huduma bora za elimu, huduma bora za afya na makuzi yaliyo bora. Sio kila kitu tusubiri serikali. Yako mambo mengine tunaweza tukayafanya sisi tuka complement jitihada za serikali katika kumwendeleza mtoto huyu. Serikali yenu ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan itaendelea kusimamia na kufanya kila linalowezekana kwa watoto hawa kupata elimu bora na malezi yaliyo bora. Niko hapa kuhakikishia kazi ambayo imefanywa kwa miaka 6 ya kutoa elimu bure kwa watoto walioko shule za msingi na shule za sekondari. Serikali inatumia zaidi ya shilingi bilioni 24 kugharamia elimu bure kwa watoto wetu kuanzia shule za msingi na shule za sekondari. Lakini serikali hii imeongeza maradufu kiwango cha upatikanaji wa mikopo kwa wanafunzi walio kwenye vyuo vikuu na elimu za juu. Niko hapa kuwahakikishia serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan itaendelea na kazi hii ya kutoa elimu bure kwa watoto wetu, ya kuwekeza kwa watoto wetu ili kujenga taifa lililo bora. Aminini ninachowaambia, serikali imejipanga, imejizatiti katika kuhakikisha watoto hawa wanalelewa na wanakuwa katika misingi iliyo bora. Sisi hatutachoka kuwekeza kwa mtoto. Niko hapa kuhakikishia jitihada za serikali lazima ziende sambamba na jitihada za mzazi. Wakati serikali inapambana, ni waombe wazazi na nyinyi mpambane. Leo benki yetu ya CRDB imeturahisishia maisha kwa zaidi ya asilimia 70 katika makuzi ya mtoto. Leo benki inakwambia wekeza kwenye Junior Jumbo account, njoo kwenye Educare. Tuna uhakika tukiwa na silaha hizi mbili, Junior Jumbo account, Educare Insurance, nina uhakika mtoto huyu aliyeko hapa ataandaliwa mazingira mazuri ya kukua, ya kusoma na kupata huduma bora za kijamii, ili kesho mtoto huyu aje awe mkuu wa wilaya kama mimi, ili kesho binti tunayemuona hapa naye aje awe rais kama Mama Samia Suluhu Hassan. Hili wazazi linawezekana.
Hiyo ina faida sana, maana maisha yanabadilika. Leo una kipato, kesho hauna. Leo uko mzima, kesho umepata ajali, labda imekulaza kitandani. Kwa hiyo kama umeshamfungulia mtoto Junior Jumbo account, itamsaidia hata tetereka, kama ni masomo ataendelea na masomo yake kawaida. Kwa hiyo wazazi ninawashauri, hata ukiwa na kidogo, shilingi 10,000 ni kidogo, unaenda kuspendi babi ya 2 3, eka kwenye akaunti ya mtoto, unamsaidia mtoto. Pewa hela za ziada kuweka kwenye account. Kwa hiyo mtoto naye anakuwa na discipline ya hela, anakuwa atumie hela ovyo ovyo. Kwa hiyo mwisho wa siku na yeye anataka aone account yake imejaa hela. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, maana kinamfanya mtoto aanze kujifunza kuinvest.
Wazazi na walezi kwamba kuna umuhimu wa watoto kutambua haja ya kuzijua huduma mbalimbali zinazopatikana kwenye taasisi za kifedha, hususan kwa benki yetu ya CRDB. Akaunti hii maalum ya Junior Jumbo tunayoiendesha mahususi kwa ajili ya watoto imekuwa ni mkombozi, na leo hii tunapenda tuwakumbushe kuendelea kuitumia, lakini wale ambao hawana waweze kuifungua, kwa sababu katika eneo hili huduma zote zinapatikana. Tunapenda kuona watoto wetu wakiwa wanapata huduma za kifedha kwenye benki inayoaminika, lakini wakiwa na uhakika wa kupata masomo au kupata elimu, kwa kuwa kupitia akaunti hii wazazi wana uwezo wa kujiwekea akiba kidogo kidogo na kuweza kutumia kwa ajili ya kulipa ada. Lakini wanaweza kutumia akaunti hii kwa ajili ya shughuli nyingine mbalimbali ambazo ni za kimsimu. Hata birthday pia unaweza ukaiplani vizuri, mtoto akafurahi kwa kutumia akaunti hii hapa ya JJ. Kwa kupitia benki ya CRDB, si watoto tu ambao watanufaika na akaunti ya JJ, lakini zipo akaunti nyingine ambazo zinawafaa wazazi, zinawafaa hata na walezi wale ambao wanashughulika na watoto.